Kenya. Simba, Simba, Simba. Usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the six.
Under the Article 9 of the Constitution, Article 233, the above named persons have committed the following offenses. The members have been not involving youth league members in the youth league affairs. The named people have been noticed that there have been lack of transparency and accountability, gross misconduct, driving personal interests instead of the party, youth league, and the party leaders' agenda.
Yes. Yes.
Poor coordination of the youth league's operation and logistics.
Yes.
Under the Political Parties Act 2011, Public Officers Act 20, Cap 183 prohibits the public officers from holding positions in a political party, and therefore the outgoing chair is a civil servant and can't keep holding the position.
Yes.
Basing on the aforementioned offenses, the participants stands dismissed.
Yes.
And therefore, they should not act on behalf of the Youth League and should not transact any business within or outside Bungoma on behalf of Youth League affairs.
Yes.
As a result, we therefore nominated the following members to take over on interim basis for a period of 3 months as we prepare to hold election early next year, January, on a day that will be communicated to. William Chiveli from Tongaren will be our interim chair.
Yes.
Kelvin Muyoma from Kanduyi will act as a secretary general.
Yes.
Yulen Wafula from Kabuchai will be acting as organizing secretary.
Yes.
Sababu tukiuliza fedha zi wapi, hatupati jibu sahihi. Alafu kumekuwa na changamoto wakati tunapotaka kuita mkutano, wao hawatupei uwazi ni lini tunaweza fanya mkutano, na hatuna uwezo wowote. Yale tunaishi kwa enzi za udikteta. Alafu chama chetu pia ni chama cha sheria, ambapo yule anayefanya kazi na serikali haruhusiwi kuchukua nafasi za chama katika chama cha Ford Kenya. Na aliyekuwa kinara wetu, yeye ni mwalimu. Kwa hivyo katiba inatupa ruhusu ya kumwondoa katika ile nafasi, kupeana nafasi kwa wale wengine ambao watatusaidia, ambao hawako committed sana na kazi yao.
To thank all the members for coming. I'm the newly appointed organizing secretary. I'm Kulen Wafula from Kabuchai. I just want to assure all the members that are here that we will work together and work together. Then secondly, I want to address Sophie Chebon, Lewis Kisaka, Kelvin Fwamba, and Juma Samuel. We know that you are one of us, but at per now, you have nothing to tell us. We have been together, you've ate our money. We were given 100,000 by His Excellency, our Governor, Kenneth Lusaka. But as time goes by, when the members ask for the money, you just want to put them off. From now henceforth, just take that break that you have been given so that you can watch from the fence.
Uko na nafasi bado. Sisi hatujawafukuza kwa chama, tumesema tu mkae kando, uchunguzi ufanywe kwa yale makosa ambao watu hawa vijana wanalalamika. Mambo yakiwa sawa, mimi ni nani wa kupinga nyinyi? Mtarudi mpate uongozi. But kwa sasa hawa viongozi ambao wameweka kwa nafasi, tuwapatie muda, kisha viongozi hawa muite mkutano ambao tutajumuisha hawa wanachama pia, wakuje watueleze pesa ambayo Mheshimiwa Governor Kenneth Makelo Lusaka alipeana 100,000 ziko wapi?
Kae kando, ndiposa wenye umechaguliwa washikilie ofisi kwa muda wa miezi 3, tutakuja kufanya uchaguzi.